Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tutajaribu kumaliza hii aya ya mwisho, aya 20 ya Surat Al-Muzammil, ili tupate kuanza Surat Al-Mudaththir kesho inshallah. Na kwa kumalizia yale tuliyoacha katika aya hii ya 20, tutayapitia kwa jumla tokea mwanzo wa aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna rabbaka ya'lam annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Na tumesema maana inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, ya'lamu, anajua vizuri, annaka, ya kuwa wewe, taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu, kwamba wewe unakesha na unasimama karibu na thuluthi mbili kasoro thuluthi, adna min imepungua kidogo, yani karibu na thuluthi mbili, na wakati mwingine wa nisfahu, nusu yake, nusu ya usiku wa thuluthahu, na thuluthu yake. Na hii ni maneno mengine ya kusema kwamba umetekeleza amri niliyokuambia mwanzo, ya ayuha muzammil qum faandhir, ya ayuha muzammil qum al-laila, simama usiku, illa qalila, ndio ulale, nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza chini ya nusu kuelekea thuluth, au zid alayhi, au zidisha juu ya nusu kuelekea thuluth mbili, au zid alayhi. Halafu pia warattil Qur'an tartila. Mambo mawili ameamrishwa ya kujenga imani, kujaza chaji katika moyo wa imani. Chaji ya imani ni kwamba nini? Simama sala, usali sana usiku. Aya hii inakuja kwa wale waliosema miaka 10 baada ya wakati huu ina uzito zaidi kuliko waliosema kwamba nini imeteremka mwaka ule ule, mwanzo wa mwaka mwisho wa mwaka imeteremka aya hii. Lakini kwa kukubaliana kwamba sura hii zote ya mwanzo imeshuka Maka na ya pili au imeshuka Maka au imeshuka Madina, lakini baina yao miaka 10. Baada ya kwamba umetekeleza amri nilokupa kwa miaka 10, Mwenyezi Mungu anakiri, Mwenyezi Mungu anakiri na kusema kwamba anajua vizuri kwamba ulikuwa ukisimama taqumu muda min thuluth mbili, nusu yake, kasoro ya thuluth mbili, nusu yake, zaidi ya thuluth. Tena si wewe tu, wa taifatu min alladhina ma'ak, na kundi la wale waliokuwa pamoja na wewe, masahaba wengine walikuwa wakifanya hivyo. Hali hii maaka, hii maia, pamoja katika pahala pamoja wakisali, au pamoja na wewe wakisali, ule kusali kwenyewe pamoja na wewe, sio kwamba pale pahala pia Lakini zaidi ilikuwa nzito kwamba kila mmoja akisali kwake nyumbani. Wa alladhina ma'ak. Ina maana kwamba hii amri iliyokuja pale sasa hivi Mwenyezi Mungu anataka kumfanyia takhfif katika hii ibada alomkalifisha kwa muda nini, miaka 10 mpaka shehna imejaa full. Sasa hivi basi toa chaji, sasa hivi basi punguza. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu anakadiria usiku na mchana, bimaana kwamba time nilokupeni mnaijua na mnaweza kukisia, lakini kufanya vile bidhabt kama itakikavyo exactly ni ngumu kwenu. Kwa nini? Kwa sababu sio nyinyi mwenye kupanga wakati, mwenyewe Mwenyezi Mungu apanga, yuqaddiru layla nahar. Na hii tunaomba sote sisi, ukitizama ulimwengu mzima, kila location katika ulimwengu, katika ardhi hii ina wakati wake, siku za baridi, siku za joto, siku za summer, siku za winter, nyakati zake za kupanda jua, nyakati za kutua jua, nyakati zake za kuingia usiku, usiku mrefu, usiku mfupi, usiku sawa sawa na mchana. Hizi zote hizi Mwenyezi Mungu anakadiria na anapanga. Na mpaka leo watu wanapata tabu katika Europe huko na wapi, jua linakuwa refu sana, usiku mdogo sana, hawajui wafungue wakati gani Ramadhani, wafunge wakati gani. Lakini Mwenyezi Mungu anawafanyia taisir kwa kuchukua fatwa mbalimbali wanavyoelekezwa kufuata baadhi ya nchi ambazo zenye kupata wakati sio tofauti kubwa sana baina usiku na mchana. Lakini sasa wallahu yuqaddiru laila wan nahar, na akasema iko yeye ndo anakadiria usiku na mchana. Jambo la pili tunazungumzia hapa, kwa sababu la mwanzo kuhusu muda wa kusali, la pili kasema nini? Jambo la pili, Allahu yuqaddiru laila wan nahar, Mwenyezi Mungu ndio Subhanahu wa Ta'ala anaye nini? Anayekadiria usiku na anayekadiria mchana. Ina maana yeye anajua kila kitu kwa sekunde, kwa fraction ya second, katika kile kubadilika kwa wakati na kuingia kwa usiku na mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema haya mambo si madogo. Inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kule kuja moja baada ya mwenzio, usiku baada ya mchana, au kukhtilafiana. Neno ikhtilafi maana yati khalfa, kuja baada yake, yakhlufuhu, inakuja nyuma yake. Wa ikhtilafi, kukhtilafiana, usiku mrefu mchana mfupi, usiku mfupi mchana mrefu, ikhtilafi leo na nahari. Hizi zote ayat, ishara Mwenyezi Mungu anatuonyesha. Basi si kwa kila mtu hivyo, liulil albab, bas li ashabi aluqul, wenye akili albab. Na ndio kwa maana utaona wale wenye akili ashabi albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim, katika hali zote, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamelala, time zote wamejitupa kwa kulala, yani wanamdhukuru Mwenyezi Mungu time zote. Na wanapotafakara, yatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanapoona katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu mwenye yukadiru leila wan nahari, hii yote hii واختلاف الليل والنهار آيات بس أولي الألباب. Wasiwatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, umeumba ovyo ovyo hivi, la abadan, ma khalaqta hadha batila subhanak. Hapa unapokaa ukazingatia haya maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu, pale unapomjua utukufu wake Mola subhanallah. Anakwambia kunijua kwangu mimi wewe hutaweza kunijua, lakini kujua zile nguvu zangu unaweza kukisia, lakini kukisia kwako kote hakufiki popote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kila sifa zinazojua wewe. Akili yako finyu uliopewa na Mwenyezi Mungu haiwezi kumjua Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anatosheka kwa kauli yako subhanak ya Rabb, subhanak, khalas, umeshatekeleza wajibu wako. Basi mimi nataka wewe useme subhanallah basi. Ukishasema umekuwa umenisifu sifa zangu zote. Na tukaelezea hadithi ile, omba tena kwa subhanallah kila uzito wa thawabu, omba kwa mambo mane, subhanallah subhanallah wa bihamdi adada khalqi, kwa idadi ya viumbe vyake, wa zinata arshi, na uzito wa arshi yake, wa ridha nafsi, wa ridha nafsi, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi nafsi yake kwa wewe, anakupa unachokitaka. Wa nini? Wa zinata arshi, na uzito wa arshi yake. Unajua uzito wake ngapi? Hamna kwa kilo wala kwa tani. Kuna uzito mwingine kubwa kuliko tani. Allah wahdahu alam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua. Wa midada kalimati, na wingi wa maneno yake, maneno yake yasokwisha kabisa, la yanfad, haishi kabisa. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo wewe sema subhanallah, au sema subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, na kutosha thawabu unamiminiwa, si kwa madola au kwa mayuro, la, kwa mathawabu, ajr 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 ajr. Subhanak ya Rabb. Ndio kwa maana akaambia wadhkur rabbaka kathiran. Anaambia na katika sura hii tunasoma nini? Tunasoma nini? Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Kwa hivyo jambo la pili tunazungumza hapa kwamba wallahu yuqaddiru laila wan nahar, yeye ndio mwenye kukadiria, kwa sababu alima an lan tuhsuhu, anajua vizuri Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyinyi hamwezi kuweka hesabu vizuri. Lakini jua hivyo, tumesema kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kukisia na kugawa kama unavyogawa masaa. Kwa nafikiri masaa yamegawika kwa leo tunavyojua, saa 7 am, 8 am, 3 pm na sijui nini. La wallahi, walikuwa na njia za kujua wakati, lakini sio kwa madhubuti kama sasa. Mwenyezi Mungu kila anawapa ilmu, alama al-insana ma lam ya'lam, anamfundisha binadamu asiyojua, anampa ilmu kubwa, ameweza kukumbua saa ilikuwa inakupa exact time, wakati sawa sawa kabisa, kwa sekunde, kwa fraction ya second, sehemu ndogo ya sekunde. Lakini ukitizama alima an lan tuhsuhu, lakini usifikiri tuhsuhu kwa pale pamoja pale pamoja tuhsuhu. Tizama ulimwengu mzima, Ulimwengu mzima, kila pahala, kila location katika ardhi hii, basi na time zake, usiku wake, mchana wake na kila kitu. Sasa hapa walikuwa wakitumia time, kwani walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua. Saa ya mwanzo wakiita nini? Wakiita shafaq. Ashafaq nini? Shafaq time ya usiku kuingia pale, sijua linaanza kutoa. Kwanza kuna shafaq, na shafaq wanasema ile ikhtilatu dhau nahar bisawadi llail inda ghurubi shams, unapochanganyika mwangaza uliobakia mchana na weusi wa usiku unapotaka kuingia pale, jua linapotaka kuzama, au wanaita twilight wazungu, twilight. Sasa ile ndio inaitwa nini? Shafaq. Na halafu inapokusha shafaq, akasema saati alula, الساعة الأولى الشفق، الساعة الثانية الغسق. Saa ya pili nini? Alghasaq. Na wanasema inapoingia isha, indama yadhhabu shafaq al-ahmar, inapoondoka jua linazidi kwenda mbali kwenda mbali, inabakisha ule wekundu wekundu, ule wekundu wekundu, kila ukiondoka unapungua, unafifia unafifia mpaka unakuwa kiza cha usiku. Jua halileti taathira yake kwa pale mtu anapoishi wakati pale nchi ile, inapeleka taathira yake sehemu nyingine, location nyingine. Wewe kwako ushazama jua, mwenzako bado anangoja saa nzima bado kuzama, wengine masaa 2, wengine masaa 10, wengine masaa 8 bado, wengine kila saa tofauti. Wewe sasa hivi ongea na mtu aliko Marekani, sasa saa 2, saa ngapi sasa hivi? Saa 12 kwake, anakuambia mimi sasa hivi ndo kwanza saa 4 usiku, ndo kwanza nimetoka msikitini kusali Isha, wewe ushamaliza alfajiri. Kwa hivyo hizi time kila pahala Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua hesabu zake, mchwa jua, kuchwa jua na kupanda kwa jua, au sio? Mashariki wal maghrib. Kwa hivyo wanaosema shafaq, ashafaq ndio ile time ya nini? Ya saati alula, halafu inaingia saati thania, saa 2 za usiku, kasorobo 1:30, alghasaq, ila ghasaq al-layl. Umetaja ghasaq ile, aqimi salata liduluki shams ila ghasaq al-layl, yani dhuhuri mpaka al-isha. Isha ndio inaitwa ghasaq yenyewe, time za kuingia ghasaq. Wanasema nini? Ni ile time ambayo nini unapoondoka kabisa ule mwangaza mwangaza mshaingia, ile kiza kinaingia. Inapoingia giza inaisha nini? Time ya ghasaq. Hii saa thania ambapo hapo na hapo inaingia saa al-atama. Al-atama ndio kiza cha kusali isha. Salatu al-atama unaita nini? Salatu al-isha. Kama ilivyokuwa kuna usiku shafaq wal ghasaq wa nini wal atama tumeeleza, lakini tuzidisha zaidi kwa sababu jambo muhimu kwa watu kujua kwamba wasifikiri kwamba walikuwa wakijisalia tu watu, walikuwa wajui time lao, wanajua. Na tumesema ikiwa mvuvi sasa hivi hana saa usiku, anakuambia saa ngapi sasa hivi? Akalala kidogo katazama, sasa hivi saa 8:30 bwana. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota saa 8 iko juu sasa hivi kidogo ushapanda, au sio? Kwa hivyo wanajua. Kwa hivyo walikuwa nao ujuzi fulani ambao sisi hatuna sasa, ila utafute. Kwa hivyo watu wanatazama nyota, watu wanatazama nini, ukungu unapoamba, wakati unapobadilika usiku. Subhanallah, amempa ilmu ya mtu kujua, na tumekwambia ni kwamba nini, wakati wakitumia kwa asije mchana sun dial tokea wakati wa Firauni na wa Misri, Egyptians wametumia miaka 1500 kabla nini, kabla kuanza miladi, tarehe ya kuja kwa Nabii Isa, kuzaliwa kwa Nabii Isa. Tayib. Sasa huku wakati huku tuna nini huku tunasema shafaq time magharibi, jua linazama, huku wana nini, wana shuruq. Saa ya mwanzo shuruq, Saa ya pili inakuja nini, bukur. Ghasaq inaingia karibu na Isha tena, huku bukur time za asubuhi na mapema. Mwenyezi Mungu arehemu. Allahumma anasema nini? Barik li ummati, wabarikie umma wangu fi bukuriha, katika kutoka kwao asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na kutafuta riziki, wabarikie wapate riziki zao. Kwa hivyo bukur imetumika, shuruq imetumika, alafu bukur, alafu inakuja nini? Atama, ndio time za Isha na baada ya Isha. Huku wanayo neno wanatumia alghadwa fi bilghudwi wal asal. Al asal inakuja al asil, al asil baada al asr, baada al asr kabla magharibi al asil. Yani aqwal ziko zimetumika na nyakati zile zinagaiwa kwa mujibu wa maneno yalikuwa yakitumika. Saa ya tatu tumesema al-atama ndio, halafu inakuja sirfa saa ya nne kama saa 3:30 4 ya usiku sirfa.
Halafu saa ya tano kuna alfahma, kuna saa ya sita azalla walqata, maneno mawili yanatumika huku. Baada ya alghudwa kuna dhuha, na tunajua sisi salatu dhuha namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohimiza watu wasali salatu alawabin, wenye kurudi kwa Mola wao. Wakasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea kwamba kiwiliwili kina viungo 360. Yusbihu ala kulli sulama, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Anaamka asubuhi, anatakiwa kila kiungo katika viungo 360 atoe sadaka. Taib, sadaka nini? Kila siku tunazo pesa 360 kwanza uweke ikiwa kila moja shilingi 1000, elfu 360,000 hizo nyingi. Ikiwa shilingi moja moja basi 360 haijambo basi, lakini kila siku siku nyingine huna chochote kao, au sio? La, anakwambia fakulu tasbihatin sadaka. Ukisema subhanallah sadaka yako hiyo, na hiyo ngumu, maana usifanye 360 si rahisi. Fakulu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa, alhamdulillah sadaqa, zihesabu alhamdulillah ngapi mpaka shuke 360. Wa kullu tahlilatin la ilaha illa Allah sadaqa, wa kullu takbiratin Allahu akbar Allahu akbar sadaqa, wa kullu nini amru bil ma'ruf, kuhimiza mema sadaqa, wa nahyi anil munkar bila shaka sadaqa. Na alafu kisha wayujzi'u min dhalika, anasema Mtume 360 kwa mujibu wa viungo vyako. Kwa nini sasa kila kiungo yusbihu ahadukum kila anaamkia kila mmoja ajue kwamba anadaiwa kila sulama, kila nini mafsal, nini mafsal katika mafasili yake katika viungo. Unaona kidole hichi viungo vingapi kwa baina sehemu ya juu na kati na chini, si vitatu hivi? Nenda chini bado mpaka huko. Tazama vidole vingapi? Vidole huku ngapi? Tazama uti wa mgongo na ukishuka chini mpaka chini. Allah izza sehemu ya hebu tazama joints zilizokuweko. Na utasikia mtu ana disk huyu. Disk moja katika viungo hivi vimeteleza, vimetoka pahala pake. Kwa hivyo hapo tena haya tazama kazi. Hawezi kubeba hata robo kilo. Anaambia mambo asibebe. Hawezi kulala, hawezi kusali, anakaa juu ya kiti. Mwenyezi Mungu anatuonesha sasa hivi vitu vyote vitolee sadaka, sije kwa ndo sababu mtu wewe hujatolea sadaka kiungo namba 28, sio kwa idadi. Manake viungo ukianza viungo vya mguu, vidole, magoti, mikono, sehemu ya kila sehemu mna viungo vyake. Mna viungo vyake hivi na hivi viungo sulama hivi 360. Watu waligundua wakasema, kuna wanasema hadithi 296 wamegundua viungo, hawajaweza kupata mpaka 360. Walifika 296 kitu kama hivi nasikia. Moja katika maulama katika madoctors wa nini wa Misri miaka ya nyuma walikwenda katafuta akagundua vile vitu ambavyo viungo vilivyobakia ambavyo hawajaviona, wakavigundua katika nikoo huku chini, katika ubongo nyuma na sehemu ya meno, kitu kama hivi, wakazikaja zikatimia zote 360. Lakini hawatangazi hata kidogo ila sisi wenyewe Waislamu tafute tueleze. Subhanallah. Kwa hivyo inatosha salati dhuha, tumeipata maana dhuha hapa, au sio? Kwa hivyo dhuha huku unaona unakwenda saa 4 sulfa huku dhuha, alafu inakuja alfahma masaa saa 5 za usiku, alhajira kwa wana alhajira, halafu kisha kutoka dhuha alhajira unakuja unaingia zulla, halafu zulfa wa zulafa min al-layl saa 7 na 8 6 na 7 huku unapata ndio wakati dhahira nun, wakati wa dhuhuri pale. Baada ya dhahira ndio inaingia jua linaanza kuondoka, kivuli kinaanza kutokeza kirefu chako. Sasa hivi unajua dhuhuri imeshaingia. Baada ya dhahira inaingia dhuhur. Kisha dhahira alafu unakuja time za al-asr, na huku baada unakisha zulla nakuja zulfa, alafu kuna albahra saa 9 hiyo albahra. Alafu huku unakuja al-asr, sio? Alafu kuna al-qasr, alafu bukra na wasila kuna al-asir, huku tena unapata nini? Sahar. Al-asir huku unapata wakati suhur, sahar wakati kula daku saa 10 za alfajiri. Alafu unatoka sahar unaingia safh, alafu unaingia sabah. As-safh wa sabah. Sabah kwa huku na kwa ghurub, as-safh huku al-ashi, al-asil wal-ashi. Alafu unapata nini? As-sabah wal-ghurub.
Usiku na mchana. Wana saati al-laili wan nahar katika Uislamu wengi hatuyajui haya. Kwa hivyo usifikiri kwamba Waislamu walikuwa wapumbavu, walikuwa wakijua, na kila neno walitumia najua time gani ya usiku, time gani ya mchana, time gani ya usiku na time gani ya mchana, lakini sio exact. Na ndio sio kwamba utaona kwamba sisi tunajitahidi na kusema kwamba sasa hivi mshaingia dhuhuri saa 6 na dakika 31, saa 6 na dakika 29, dakika ngapi? Taib, ikija kabla yake dakika moja mbili, sala batil. Haiwezi kuwa vipi ukaadhini kabla wakati? Taib, kaadhini baada ya dakika 7, kwani unachelewesha wakati dhuhuri inapita? La wallahi. Sasa ilikuwa ikipita na kaadhini kabla dakika moja wakati wa Mtume sasa alikuwa kwa hiyo ijtihad. Na unaposikia inna salata kanat, yarhamkallah, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika sala kwa waumini ilikuwa wakati nyakati zilizokuwa zimewekwa wakati wake, kitaba mawquta, zimeandikwa. Yani ndio unaona kwamba kuna gepo na dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kufundishwa na Jibril, akaja kufundishwa kusali dhuhuri wakati gani? Jua limshapita, ndio zawal, limeshakwenda, limeshakiuka, jua utosi unaelekea upande wa ucho jua. Baadaye kidogo akamsali, akaja kumsalia alasiri, kumfundisha wakati wa kusali asiri karibu na kivuli kwa sawa na wewe, yani dhuhuri imepita baina saa 6:30 7, 8 mpaka karibu 9, 9:15 mfano 9:30. Tamzili akaja kumfundisha mara pili kusali dhuhuri tena, ili ujue hii ndio gepu kitaba maukuta yenyewe baina ya jua likishaanza kupita mpaka jua linapokuwa kivuli chako sawa na wewe. Wengine wakasema kivuli mara mbili sana kuingia kwa saa asri. Alafu akaja kumsalisha asri wakati kivuli sawa na yeye, akaja kumsalisha asri kabla magharibi kwa kutoa jua. Akaja mara mbili kumsalisha baada ya kutoa kwa jua mara mbili time hiyo magharibi, ili ujue kwamba time hakuna kubwa magharibi, gepu yake ndogo, labda dakika 10 robo saa. Halafu akaja kumsalisha Isha mapema, na akaja mlango saa ngapi za usiku? Saa 5, saa ngapi? Kwa hivyo ukitizama Waislamu walikuwa wanajua hizi time. Alima lan tuhsuha, hamwezi kudhibiti ukatekeleza sala zako kwa mujibu wa time zilivyo, tababaika kweli. Lakini sasa Mwenyezi Mungu fataba alaikum, Mwenyezi Mungu amekusameheni. Faqra'u ma tayassara min alquran, basi someni japo kidogo katika Qur'ani. Hii takhfif imefutwa sala ya fardhi kumi laila kwa ajili ya aya hii. Mwenyezi Mungu anashusha kwamba nini? Kwamba aya hii sasa hivi imepewa takhfifu, faqra'u ma tayassara, kule warattil Qur'an tartila qum al-layla illa qalila, sasa faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Walosema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, yani someni Qur'ani katika sala zenu za usiku, au ma tayassara au so salini na msali japo alau sura ndogo mpate ina atainaka al-kauthar ya tatu, kama tayassara hii akali, lakini unaweza kusoma juzuu, juzuu mbili, juzuu tatu, na mwenyewe utatazama mwenyewe. Alafu kisha faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, alima an sayakunu minkum marda. Hapa anajua hizi ndio sababu zenu ambazo nyote mnapambana nazo katika maisha yenu, mtakuwa miongoni wa wagonjwa. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wengine wanapigana katika njia. Wa akharuna nini, yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, wanapiga masafa kwa kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu, wanafanya biashara. Na hii sasa tunaiona kwa wazi kabisa, hakuna ndege ila zinakwenda kwa safari mbalimbali kutoka continent mpaka continent. Watu wako katika biashara, watu wanaenda kununua mali India, wanaenda kununua mali sijui China, wanaenda kununua mali Uturuki, wanaenda kununua mali wapi, wanaleta vitu vimiminika, wanakwenda huku na huku, subhanallah, wanakwenda Dubai sijui wapi. Sasa hizi safari za nini Mwenyezi Mungu ataja, anajua hii moja katika sababu Mwenyezi Mungu anaijua na amekupeni ruhusa kwa sababu ya kupunguza kufanya takhfif katika ibada zenu. Wa akharuna yuqatiluna, hii tunasema sayakunu wa sayakunu wa sayakunu, moja hii inapiga zote sehemu tatu. Sehemu ya nini? Ugonjwa, safari chungu zima, na tatu nini? Qital fi sabilillah. Kwa hiyo faqra'u ma tayassara minhu, akasisitiza tena faqra'u ma tayassara minhu. Kwa hivyo hapa wakasema nusikha alfardh bifardhin akhar, nusikha alfardh bifardh akhar, imefutwa kusali kuja qiyamul layl, lakini wakasema imefutwa tahdidi alwaqt, kwa nusu yake thuluth nini ikawa nini salati layl, wakati wote unaweza kusali kuanzia baada ya isha mpaka karibu na kuadhini, ala al-itlaq anytime. Au hii aya imefuta Futwa ndio sasa hakuna tena qum layla qalila nisfahu wa inqus minhu qalila wa zid alayhi. Kuna waliosema nuskha ala tul, mpaka siku ya Kiyama hakuna tena. Lakini mtu akitaka kutakarab na Mwenyezi Mungu inakuwa nini? Mnyongeza kwake. Wakasema al-awwal imebakia qiyamul layl, lakini anasema ya pili imefutwa hii kwa kuletwa fardhi ya salatu al-khamsa. Na dalili baada ya kusoma hapo ukaona wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minh wa aqimu salata, na msimamishe sala wa atu zakata, mtoe zaka, wa aqridu Allah qardan hasana. Imefutwa qiyamul layl kwa kuletwa sala tano kufardhishwa. Imefutwa nini fardhi kwa kuletwa fardhi nyingine sasa. Ilikuwa fardhi mwanzo, alafu khalas imekuja takhfif, imekuja kusali hiyo. Na ukitizama qiyamul layl hata katika kutajwa katika Qur'an, sikilizeni namna gani qiyamul layl inavyotajwa. Ukiona wa aqamu wa aqimu salata, aqimu ma'a sala, basi salatu mafrudha, sio qiyamul layl, sala za fardhi. Aqimu sala ni amri ya Mwenyezi Mungu, aqimu salata kila kama waqamu salata wa atau zakata, sio? Kwa hivyo hapo ukitizama, tizama aya zinazosema nini, zinazotaja namna gani qiyamul layl, utaikuta aya nini? Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Qiyam neno imetumika, lakini sio aqimu salata. Wasabbih bihamdi rabbika, nini maana wasabbih bihamdi rabbika? Subhanallah bihamdi, katika sala, subhana rabbil azim, subhana rabbil ala. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, ha wa nini? Wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihuna wa min al-layli fasabbihu wa idbara an-nujum, usiku msabihi. Tazama aya zinasema nini? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, tahajjud, nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tazama Qur'an inakwambia nini? Inakwambia tatajafa junubuhum anil madaji, maanake mbavu zao zinatoka katika magodoro yao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, bimaana qiyamu layl. Tazama Qur'an inakwambia nini? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo tu wakijitupa kwenye magodoro yao wakilala, lakini maanake wakati mwingi wakiinuka wakusali qiyamu layl. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, na ikifika time za alfajiri wa bil ashari, wakati sahari hiyo, na tuseme sahari nini, time gani? Saa ya 9 huko, wa bil ashari hum yastaghfirun. Tazama Qur'ani inakwambia nini? Anakwambia wa min al-layli fasabbihu lahu fasabbih fasjud lahu wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Msabbih muda mrefu. Tazama Qur'an inakwambia nini? Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Qanitun ana al-layli, mwenye kunyenyekea usiku wa manane, usiku mwingi wa usiku. Ana al-layli sajidan wa qa'iman, yani katika sala qiyam al-layli zote zimetajwa, aya 9 sura Zumar hiyo. Sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Na lengo kubwa wanaposali usiku wa mwingi, kuamka watu wamelala, sallu billaili wannasu niyam, wanainuka kwa sababu ndio wakati Mwenyezi Mungu anaposhuka thuluthi ya mwisho na kutizama nani anayetaka kusamehewa, nani anayetaka kuomba, nani nani. Kwa hivyo time hizi ndio sala kubwa ya kukupunguzia madhambi zako, kufutiwa na kupata radhi za Mwenyezi Mungu na mapenzi yake, sala za usiku. Tatajafa junubu anil madaji, na ile kule kuinuka kwa kumwogopa Allah, khaufan wa tamaan, una hofu sio motoni, una tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Qaiman wa man huwa qanitun ala laysa qaiman yahdharu al-akhirah, anachukua hadhari kubwa katika siku ya akhira tuposimama mbele ya Mwenyezi Mungu asije akatoa motoni. Warju rahmata, anategemea rehema. Kwa hivyo al-khawf war-raja, al-khawf war-raja, hizi zote dalili za kuonyesha kwamba nini, hizi sala za usiku ni mtu anatakiwa mwenyewe hofu yake, mapenzi yake, imani yake, vipi anamwogopa Mwenyezi Mungu na vipi atamtii na vipi atakuwa na hofu ya kwamba nini, ili asamehewe mpaka dakika mwisho mtu anakufa awe katika hali hii. Sio kwamba mimi mtu wa peponi bwana, mimi nakwenda zangu peponi moja kwa moja bwana, sisi bwana si watu wa motoni. Astaghfirullah, una ahadi ya Mwenyezi Mungu atakupeleka peponi tu vipi? Inaingia kiburi, inaingia ujinga, ujahili, kwa sababu mtu yote akisema watu wa peponi, watu wetu waendi motoni, mwambie la, wallahi umekwenda kinyume na makusudio.
Ayat somo upate kujua. Ikiwa mtume huyu, salu ala nabii Rasul sallallahu alaihi wasallam anaambiwa useme wa min yaqul rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lima la qina adhaban nar? Tuepushe na adhabu ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam sikishaambiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Na pia naambiwa ni wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Haya yote haya, lakini pia sema wa atina hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hivyo hakuna yote mwenye imani sasa na Mtume sasa hata kidogo, hata akisema mimi mtu wa peponi mshajijua, au akasema mimi siogopi adhabu ya moto, ikiwa mimi na kuabudu wewe kwa sababu ya moto, basi nitie motoni. Astaghfirullah, nitie motoni. Mtume sasa anajikinga, wewe imani yako kubwa kuliko Mtume, atasema nitie motoni? Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo hapa ukitizama ayat zilivyotaja qiyamul layl, utaziona zote zina tofauti ya maneno wa aqimu salata wa aqimu salata wa atu zakata, mtoe zaka, wa aqridu llaha qardan hasana. Na mfanyeni tena, mkopesheni Allah mkopo mwema. Na mkopo mwema sio mali tunatoa sadaka, ibada zako khairat zote unazifanya, kila khairi jambo unalofanya ni unamkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Anakuwekea katika akaunti yako benki huko, unapofika wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu ila Allah. Ndio hiyo aqridullah hasana inaelezewa zaidi, wama tuqaddimu, mpe sifa zako, unaogopa usiogope wewe, wama tuqaddimu li anfusikum min khair. Haya, kuna maneno mazuri ya kuelezea li anfusikum hapa, kwa nini imekuja li anfusikum na nini? Inshallah kesho kabla hatujaanza Sura Al-Mudaththir tutapitia kidogo kumalizia hii sura inshallah, alafu kisha tutaanza Mudaththir biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.